أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Jana tulieleza kwa urefu kiasi mgawanyiko wa pili uliotokea katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada yake yeye kufariki. Tukasema mgawanyiko huu ulikuwa zaidi katika mambo ya aqida, ambapo fikra mpya ziliingia katika Uislamu kutokana na kuingia watu wapya, wakawa wameingia na yale mawazo waliotoka nayo kwao, na kawa na maswali fulani wataka kuyajua, na kwa kuwa walikuwa wameshatangulia makindano katika mambo kama yale huko kwao katika dini walizokuwa nazo kabla ya kuuslimu, ikawa wataka majibu ya maswali yale, na yakaleta matatizo, na kutokana na majibu ya maswali yale kukatoka mgawanyiko Waislamu tena akawaganyika sehemu mbalimbali. Jambo kubwa la kufahamu hapa ni kwamba kama tulivyoona jana kwamba mgawanyiko huu wa pili wa akida ulikuwa ni tofauti na mgawanyiko ule wa kwanza wa uongozi. Katika mgawanyiko wa pili wamepatikana watu ambao japokuwa katika mambo ya uongozi waafikiana na kundi la khulafa, lakini walikuwa na mawazo ambayo yalikuwa yakikubaliana na kundi la Ahlul Bait. Huko nyuma ilianza hivyo. Mfano mmoja ni kundi kama la ndugu zetu wa Kiibadhi, aqaid zao sehemu kubwa yawafikiana na aqida za kundi la Ahlul Bait. Na kama tulivyoona katika wanazuoni wa kisasa katika kundi la khulafa, watu kama kina Muhammad Abdo, kina Sayyid Qutb, kina Hasan al-Banna, kina Muhammad Qutb, kina Maududi, japokuwa wao kwa upande wa mgawanyiko wa kwanza wako katika kundi la khulafa, lakini katika fikra kama masala ya qadha wa qadar, wao waeleza zaidi fikra ambayo ya kundi la Ahlul Bait, hawafuati lile kundi lao katika fikra ile ya kwamba kuamini qadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Kwa hivyo watu ni kwa kutojua tu, na ndio nikasema kwamba ni muhimu sana wewe ukisema Madhhabi yako ni madhhabi ya khulafa, ujue watarajiwa kuamini nini katika madhehebu yale. Kwa siku hizi sio watu wengi wanaojua watarajiwa kama wafuasi wa madhehebu fulani waamini nini. Hali kadhalika katika madhhabi ya Ahlul Bait, sio kila ambaye ajiamini kwamba yeye ni mfuasi wa Ahlul Bait aamini kama vile inavyotakikana aamini katika madhhabi yake. Wengi wetu hatujui kamwe twatarajiwa kuamini nini. Tutashika mambo yetu mawili matatu, pengine kubwa mtu atashika kwamba yeye aamini kwamba Imam Ali ndiye wa kwanza bila fasl, lakini baada ya hapo mwingine hajui yeye kama mfuasi wa Imam Ali alayhi salam na madhhabi ya Ahlul Bait atarajiwa katika akida yake aamini nini. Sasa haya ni mambo ambayo yameleta mgawanyiko baina ya Waislamu, na kama tulivyosema itakuwa ni juu yetu kila mmoja kujaribu kuangalia hitilafu zenyewe ziko wapi na hoja za kila madhhab ni hoja gani, ndipo utaweza wewe kuwa na imani yako kwa ujuzi kuliko kwamba ni imani yako umeipata kwa kufuata tu yale ambayo umearithi kwa wazee. Huo ulikuwa ni mgawanyiko wa pili. Kisha baada ya muda pakatokea tena mgawanyiko wa tatu. Mgawanyiko huu ukatokea katika haya mambo yanayojulikana leo kama mambo ya kifiqhi. Mtakumbuka nyuma tumesema kwamba katika madhehebu mawili makubwa haya ya madhhab ya Ahlul Bait na madhhab ya Khulafa, ni ya madhhab ya Ahlul Bait ndiyo wanaochukua uongozi wao wote kwa yule wanayemkubali kwamba ndiye kiongozi, ndiye aliyohusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaoamini katika madhhabi ya Ahlul Bait, wanaoamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye aliyehusia nani atashikilia uongozi baada yake, na kwamba watakuwa ni watu 12. Wanaoamini hivi wanawachukua viongozi wao wale kwamba ni viongozi wao katika kila kitu. Katika mambo ya akida kiongozi ni yeye, katika mambo ya fiqhi kiongozi ni yeye, katika mambo ya kidunia kiongozi ni yeye. Yaani wao wanamfuata yule vile anavyowaambia ndivyo wanavyomfuata. Kama kabla ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akifuatwa na masahaba, kwa sababu ni imani ya wale wanaoamini madhhabi Ahlul Bait kwamba imamat, ule uimamu wa kuongoza Waislamu baada ya Bwana Mtume kufa, ni imtidadu linnubuwa, ni maendeleo, ni kuendelea utume. Tofauti ni kwamba imam si mtume, lakini katika mambo yao yote wamfuata yeye. Kwa hivyo utakuta kuna mtiririko wa mawiano kutoka imamu wa kwanza kwenda wa pili kwenda wa tatu, fatwa zao au majibu yao juu ya masala fulani utakuta ni yale yale, ambapo madhhab ya khulafa hawamtazami khalifa kama wanavyomtazama watu Ahlul Bait imam. Kama tulivyosema, waamini kwamba waweza kupatikana asiyekuwa khalifa akawa na ujuzi zaidi kuliko khalifa. Kinyume na watu wa madhhab Ahlul Bait hawaamini kwamba aweza kupatikana asiyekuwa imam akamshinda imam. Kwa hivyo imam wakati wote ndiyo marja, ndiye mtu wa kurudiwa na kwa matatizo yote yanayopata umma. Sasa kutokana na hili, madhhab ya Ahlul Bait fiqhi yao waichukua kutokana kwa maimamu, kwa sababu ni imani yao kwamba maimamu kama warathi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wayasema yale yale walioyapokea katika nyumba yao, yani nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni baba kumwachia mwana, mwana kumwachia mjukuu, mpaka yule imamu ambaye atakuwako zama zile. Upande huu wa pili hawakuwa hivyo, wao walikuwa zaidi na mtazamo ya kuwatazama masahaba, kwamba masahaba ndio waliokuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na masahaba ndio waliompokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo masahaba watatueleza yale waliompokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na kwa sababu masahaba hawakuwa na sauti moja katika mambo mbalimbali, ndio ikawa watu wamekuwa na maoni mbalimbali kulingana na wamemfuata sahaba gani. Ndio katika madhhabi ya khulafa ukakuta kumetokea hitilafu katika masala ya fiqhi. Imetokea ikhtilafu kwa sababu mategemeo yao yamekuwa kwa nani? Yamekuwa kwa masahaba, na masahaba hawakuwa na sauti moja, wamekuwa na mawazo tofauti tofauti juu ya jambo moja. Kwa hivyo kila mmoja akafuata yule sahaba ambaye amempendeza. Na wale ulama waliokuja wakatokea wakati huo wakawategemea wale masahaba mbalimbali, na wao wakawa na mawazo mbalimbali, na ndiyo leo ukakuta katika madhhabul khulafa kuna madhhabi mbalimbali. Makubwa yanayojulikana ni mane. Haya mane sio yaliyokuweko, madhehebu yalikuwa ni mengi sana huko nyuma, zaidi ya 14, lakini kidogo kidogo mengine yakatoweka, mengine yakafa, na yakabakia haya mane ambayo ndiyo mashuhuri. Haya mane yamebaki baada ya mambo kadhaa wa kadhaa kutendeka. Moja katika mambo ambayo kwa sababu hatusomi historia yetu tumejinyima ni kutojua kwamba huko nyuma viongozi wa siasa, sasa tunazungumza kwa sababu ya kwamba kiongozi wa dola hana maarifa ya dini, si lazima awe na maarifa ya dini. Yawezekana wakapatikana wengine wanaomshinda yeye katika maarifa ya dini. Ikatokea huko nyuma kwamba wampata mtu ambaye ni khalifa au amirul mu'minin, lakini haijui dini vizuri kama wanavyoijua wengine ambao wako hawako sema amirul mu'minin. Kwa hivyo ikawa yule amirul mu'minin yuko pale, lakini uongozi wake mambo ya kidini anachukua kwa shekhe ambaye si amirul mu'minin. Ndivyo ilivyotokea huko nyuma katika madhhabi ya khulafa. Kinyume na madhhabi ya Ahlul Bait, yule ambaye ahesabiwa ni imam, yule ndiye mwenye uamuzi, na hakuna mwingine katika wao ambao watatoa uamuzi afuatwe na yule imam, bali wote watamfuata yule imam. Sasa huku kwa sababu yule ana nguvu za kisiasa, kwa sababu yeye ndiye mtawala, ndiye amirul mu'minin, na huku kuna watu ambao wana ujuzi wa dini. Imekuwa dini yaendeshwa na watu wengine na wenye pawa ni watu wengine. Sasa kama ilivyo desturi tunavyoona kwa hivi leo, nyuma vile vile kila walipoendelea historia imetuwekea kumbukumbu kwamba hawa maamirul mu'minin waliokuja kuja mwisho mwisho, wengine walikuwa ni mafasik, ni watu ambao walikuwa ni walevi, ni watu walikuwa wakistarehe, wakikaa wao wakitawala.
Na wakiwaeka mashekhe wakitoa fatwa zao, yeye akafuata. Sasa katika historia imetokea kwamba wale maamirul mu'minin hawakupenda mwendo wa mwanachuoni mmoja ambaye alikuwa na nguvu wakati ule. Ukisoma historia ya madhhab, kitabu chochote cha tarikh ya madhhab, utaona kwamba wale maamirul mu'minin, wale watawala ambao walikuwa wametawala wakiitwa amirul mu'minin, wale wametumia nguvu zao za kisiasa kuwafanya mashekhe ama watoe fatwa vile wanavyoipenda wao au kuwaondolea mbali na kuwaweka wengine. Sasa katika historia utaona kwamba kulikuwa na kipindi ambapo Amirul Mu'minin fulani atapendezwa na madhhabi fulani katika madhhabi haya mane. Tuseme mathalan Maliki atayapa nguvu madhhabi ya Maliki. Akija mwingine ikiwa hakupendezwa na kitu fulani katika madhhabi ya Maliki, amependezwa na madhhabi ya Hanafi, basi atatumia uwezo wake wa kisiasa kuyaua madhhabi ya Maliki yasiyo ni madhhabi rasmi katika dola yake, ayajenge madhhabi ya Hanafi. Madhhabi ya Hanafi yawe ndio madhhabi rasmi, kiasi cha kwamba wale wanaojengwa na dola wakawa wanawatilia fitna wale ambao wameondolewa na wakakamuliwa. Kwa njia hii ikajenga chuki baina ya yale yale madhhab ambayo yamekhtalifiana katika masala ya hukumu za kifiqhi, lakini wakubaliana katika akida, ikawa wafitiniana wenyewe kwa wenyewe na wakauana. Tarikhi yaonesha ikafika hadi ikawa mpaka leo vitabuni vimo, na baadhi ya mashehe wetu humu mitaani hushikilia hivyo hivyo kwamba vipi Maliki ataswali nyuma ya Shafi'i au vipi Hanafi ataswali nyuma ya Hanbali. Mpaka hivi karibuni, mpaka Maka kulikuwa na vibla vine, maana maimamu wane wa Hanafi aswalishe, maana kwa ile kwa madhhabi yasiwe kila mmoja, kila mujtahid afuatwe na mukallidini wake wa madhhabi yao. Sasa haya ni mambo ambayo yametokea na watawala wale waliokuwa wametawala wameitumia fursa hii vizuri ya kuwagonganisha. Hivi mpaka hivi karibuni, katika baada ya mapinduzi ya Iran, tulikuwa tumekwenda Iran, tukarudi kutoka Iran tukafika Pakistan pale Karachi, tukawa twaswali msikitini. Tulikuwa watu mbalimbali, tulikuwa jamaa wa Kishia, jamaa wa Kihanafi, jamaa wa Kishafii, lakini tukawa twaswali pamoja. Sasa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni waiter dawari pale hoteli. Tulipokuwa tukiswali akawa tutizama sana, akaona watu wengine wamefunga mikono, wengine hawakufunga, wengine watoa salamu wageuka huku, wengine hawageuki. Basi baada ya swala akatujia kutuuliza, samahani, mimi nataka kujua nyinyi ni madhehebu gani? Tukamwambia sisi hapa tuko madhehebu mbalimbali, tukamtajia yale madhehebu yetu tuliokuwako pale. Basi yeye akasema alhamdulillah. Tukamuuliza kwa nini kuuliza swali hili? Akasema hiyo nazungumza habari ya Karachi katika mwaka labda 84 au 85. Akasema si mimi, wazazi wangu ni Mashafii na Pakistan Mashafii ni kidogo sana. Sasa mimi wazazi wangu ni Mashafii, twajenga msikiti sisi pale, leo karibu mwaka hatujaweza kuujenga, haujafika kwenye kiuno. Kwa nini? Asema kwa sababu saa ile tukijenga mahanafi waje akitupiga mawe, wawapiga mawe kwa kuwa mashafi watajenga vipi? Na matatizo haya ni makali zaidi katika India na Pakistan. Ikhtilafu za madhhab ni kali zaidi India na Pakistan. Sio madhhab baina ya madhhabi ya Ahlul Bait na madhhabi ya Khulafa tu, Ndani ya madhhabi ya khulafa yenyewe kuna ikhtilafu kali sana. Sasa haya ni mambo ambayo yamekuja yakawa na ikhtilafu. Sasa ikhtilafu hii imetokea wapi katika fiqh? Mathalan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameswali, amri ya kuswali imetolewa zamani sana. Ameswali swala ngapi kila siku? Swala tano kila siku, mbali za suna. Na maswahaba twajua namna walivyokuwa wakimtazama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa waweza kutueleza namna alivyokuwa akila kwa vidole vingapi na ni vipi. Ikiwa wameweza kumtazama akipigwa mswaki, alikuwa akiupiga vipi mswaki ule, mswaki akiupeleka vipi kwenye meno. Ikiwa wamemtazama namna alivyokuwa akivaa nguo mpya, ikiwa wamemtazama namna alivyokuwa akilala, ni hadi kwamba walikuwa wakimtazama vizuri sana kila analolifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yeye ndiyo kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Tumeambia tumuige yeye kila analolifanya. Kwa hivyo masahaba wakawa wanamchunga sana kumtazama anafanya nini, ili waweze kufanya vile anavyofanya yeye. Sasa moja katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya kila siku kwa uchache mara tano, ikiwa tutamuondolea swala za sunna, za faradhi ataswali tano. Na kama watu waweza kumtazama Mtume katika namna anavyochana nywele na namna anavyolala, kumtazama namna anavyoswali ni zaidi bila shaka. Sasa ikiwa ni hivyo, kisha kwa nini Waislamu wakawa hawawezi kukubaliana kwamba Mtume alikuwa akiswali hivi? Wengine wakasema alikuwa akifunga mikono, wengine wasema alikuwa akiachia mikono, wengine wakasema alikuwa akiweka mkono ubavuni, wengine wasema alikuwa akiweka juu ya ziwa, wengine wasema akiweka kifuani. Kwa nini? Na mtu alikuwa akionekana akiswali kila siku, ikhtilafu hii imetokea wapi? Sasa tatizo hapa limekuja ni kwamba mara tu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufariki, Qur'ani imetuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkizozana katika jambo lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, ndivyo watu wote wanavyoelewa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni nani? Mtume ni mtume akiwa yuhai na akiondoka ni sunna zake, ule mwendo aliokuwa akienda yeye. Kwa hivyo Muislamu baada ya kuwa na hamu kubwa na bidii kubwa ya kuhifadhi Qur'ani ili isibadilike, isibadilishwe kinyume na alivyoiacha Bwana Mtume, jambo la pili ambalo Muislamu angeshughulika nalo sana ni kuhifadhi sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halina shaka hilo. Baada ya Qur'an hakuna jambo jingine ambalo Muislamu angefanya bidii zaidi ya kulitunza zaidi ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa historia yatuambia nini baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Historia yatuambia kwamba watu walizuiwa kuandika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walizuiwa kuandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri ikatolewa kwamba hakuna ruhusa kuandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na watu walioandika wengine wakawahi kupigwa, kwa nini umeziandika? Na zilizoandikwa zikawahi kutiwa moto, kwa nini waziandika? Na hoja inayotolewa ni kwamba ikiogopewa wakati huo, wakati ambapo bado watu Waislamu wakali wapya na Uislamu wao na Qur'ani ndio pale ilivyo, ikiogopewa isiyekaandikwa hadithi zikawashawishi watu wakatatajika, wakawa hawajui Qur'ani ni ipi, hadithi ni ipi. Ndio hoja inayotolewa, ambayo ukitazama kwa kweli si hoja, kwa sababu ni hoja ya hatari sana. Ni hoja ya kueleza kwamba aweza asiyekuwa Mwenyezi Mungu kusema maneno yakafanana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu hii ikawa watu hawaruhusiwi kuandika hadithi. Na hadithi nani atakuwa amezipokea? Sahaba. Maswahaba ni binadamu, leo wako, kesho hawako. Kwa hivyo katika kipindi fulani mpaka itakapokuja kutolewa amri kwamba hadithi zikusanywe, katika kipindi hiki maswahaba wengi wakubwa wakubwa wamefariki dunia, wakiondoka duniani bila ya kutuachia nafasi ya kuandika yale walioyapokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hazikuandikwa mpaka baada ya miaka 200 kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuonekana maswahaba na matabiini wengine wakubwa wakubwa waanza kudondoka, ikaonekana hatari, sisi huu ni msingi wetu wa pili muhimu, ikiwa itaachwa namna hii watu watakwenda zao namna hii, kisha tutakuja zipata wapi hizi hadithi? Sasa ikatolewa amri miaka 200 baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikusanywe hadithi. Sasa zitakusanywa kwa nani? Zitakusanywa kwa maswahaba walio hai, zitakusanywa kwa matabiina walio hai, kila mmoja aeleze amemsikia nani. Na katika kipindi hiki cha miaka 200 tukumbuke kwamba wameingia ambao si Waislamu, ambao walikuwa si Waislamu wakasilimu, wakaingia katika Uislamu, na baadhi yao wakaingia na mawazo ambayo ni mawazo ya kutoka nayo kwenye dini zao, ndio hizo zinazoitwa Israiliyat, hasa kwa Mayahudi. Wakaingia wakapenyeza baadhi ya mambo katika hadithi ambayo kwa bahati mbaya mpaka leo mengine yakubaliwa kwamba ni sawa sawa, ambayo yatoa dhana mbaya, si katika mambo ya kifiqhi tu, lakini zaidi kwa umuhimu zaidi katika mambo ya kiakida. Mathalan, hadithi za kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni hadithi utaiona imo katika vitabu vinavyotegemewa na watu waamini kwamba hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ukitazama utaona ni mawazo yale yale ambayo yamo katika Biblia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura zake. Ndimo humo humo utakapopata Mwenyezi Mungu atauzima moto kwa kuukanyaga kwa mguu wake. Ndimo humo humo utakapopata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko nje ya uwingu wa saba, amekaa juu huko kwenye enzi yake, kwenye kiti cha enzi. Ndio hiyo utakayoona hadithi zinazozungumza kwamba wakati mmoja Nabii Musa alikaa akaoga uchi, na yeye kama mtume wa Mwenyezi Mungu aoge mahali peupe ambapo kila mtu aweza kumuona, aoge uchi, aje ahifadhiwe na jiwe.
Ndizo humo utakapoona hadithi za kwamba Nabii Musa katika kuhamaki kwake na Israeli akampaga ngumi akamtoa jicho. Sasa vitu kama hivi ni hadithi ambazo ukizisoma kwa leo, hasa kwa leo ambapo watu wataka kuuliza maswali watatatizika waone ni mambo ya kivipi. Sasa hadithi za aina hizi ndizo hadithi zilizokuja zikaingia kwa sababu ya kuachwa kipindi kirefu baina ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuziandika hadithi. Sasa watu wakawa wajaribu kukumbuka wapokewe, na alhamdulillah wanazuoni wamefanya bidii kubwa ya kuzichambua hizi hadithi. Nyingi sana zimetolewa, nyingi sana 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 zimekataliwa, lakini na katika zilizokubaliwa mumepenya. Sasa kutokana na hadithi za namna zile ndipo ambapo watu wamepokea mambo ambayo yakhtalifiana, na kutokana na hadithi zile ndio wanazuoni wakubwa wa fiqhi wakaweza kupata maoni yao ambayo yakahitalifiana, kwa sababu marjaa yao kule marejeo yao, rejea yao ni ya maswahaba ambao hawakuwafikiana katika mambo fulani. Ndio sasa ukakuta wengine wakisimama wakiswali hawasomi bismillah, wengine wasoma bismillah kwa sauti, kwa sababu kila mmoja amemtegemea sahaba ambaye ameeleza tofauti. Sasa kutokana na haya ndiyo pakapatikana hili tatizo la watu kukhtalifiana katika madhhab. Upande wa madhhab ya khulafa yakabaki haya madhhab mane ambayo ni Hanafi, Maliki, Shafi'i na Hanbali, na madhhab ya Ahlul Bait yakawa madhhab ni haya ya Jaafari. Kwa nini yameitwa madhhab ya Jaafari? Madhhab ya Ahlul Bait, Imam Jaafar as-Sadiq ni wa imamu wa sita katika maimamu wanaokubaliwa na madhhab ya Ahlul Bait. Kwa nini fiqhi yao ikaitwa ni fiqhi ya Jaafari? Ni kwa sababu katika uhai wa Imam Jaafar as-Sadiq ndipo kidogo palipokuwa habajambo, kulikuwa hakuna mikazo mikubwa juu ya wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait. Kama nilivyosema nyuma, kulikuwa na matatizo makubwa sana, na hata hapo alipokuwa Imam Jaafar as-Sadiq mambo yamekuwa sio mazito sana. Hata wakati wake yeye pia watu walikuwa wakiogopa kuonekana wakiingia nyumbani kwake. Kwa hivyo watu walikuwa wakikaa wakitegatega vile, waingie kama kwa kuiba, akiaonekana haonekani ndio fup akakimbia akaingia ndani. Lakini yeye mwenyewe alikuwa ni imam, alikuwa na maarifa makubwa, na katika jumla ya wanafunzi wake ambao wamesoma kwake ni Imam Abu Hanifa na Imam Malik. Wao wamesoma kwake. Imam Abu Hanifa asema kwamba laula sanatani la halaka Nu'mani, lau kama si miaka miwili aliyokaa kwa Imam Jaafar as-Sadiq, basi yeye Abu Hanifa angeangamia. Sasa upande mmoja huu kulikuwa na ikhtilafu baina ya madhhabi yanayokubaliana kwamba wao ni wa pamoja, na huku katika madhhabi ya Jaafari, kwa sababu wakati ule ndio wakati ambapo maimamu wa katika madhhabi ya Ahlul Bait walipopata nafasi ya kujitokeza wazi na kueleza fikra zao, ndio yakapata nguvu zaidi wakati ule, ndio yakaitwa madhhabi ya Jaafari. Hiyo ndio sababu ya kuitwa madhhabi ya Jaafari, kwamba wakati wake yeye ndio amepata fursa, kulikuwa na uhuru wa kuzungumza ambao ulikuwa haujambo. Nyuma kulikuwa na matatizo sana, huwezi kueleza.
Mtu kama Imam Nasai ambaye ameandika katika viumla ya vitabu sita, sihahu sita zinazokubaliwa. Imam Nasai ameteswa, amepigwa kwa sababu kujasiri katika hadithi alizokuwa akizitoa yeye, kuwa ametaja hadithi za kuwasifu maimamu hao. Kwa hivyo akapigwa na dola wakati ule ilipokuwako, akatolewa mji mpaka akafa. Sasa hali kama hii ilileta utisho, ikawa si sana watu kujitokeza. Ndio sababu ukasikia katika madhhabi ya Ahlul Bait kuna hiki kitu chaitwa taqiya. Taqiya ni amri ambayo imo katika Qur'ani, imo katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, za kusema kwamba ikiwa wewe kwa kudhihirisha imani yako utaangamia, waruhusiwa kuficha imani yako. Sasa yoyote anayesoma historia ya nyuma akaona wafuasi wa madhhabi Ahlul Bait walivyokuwa wakiteswa, walivyokuwa wakitundikwa msalabani, walivyokuwa wakitupwa kwenye majumba marefu, walivyokuwa wakiingiliwa majumbani wakapigwa, walivyokuwa wakiuliwa, ataelewa kwa nini wao walitumia takia. Lakini walipopata nafasi ya kuwa sasa pana uhuru, waweza kueleza mawazo yao bila ya kuteswa, ndipo walipopata nafasi ya kueleza. Na ukiangalia katika historia utakuta hasa mtu kama Imam Jafar Sadiq katika masala haya ya uungu, utaona debate alizokuwa akifanya sana yeye na mazandika, wale mazindiki, wale watu ambao walikuwa makafiri. Maimam ndio walioshikana sana katika debate, na mambo haya vile vile mwaweza kuyapata katika vitabu. Ukitaka kujua Ahlul Bait wamtazama vipi Mungu mathalan, pata kitabu tu kama cha Nahjul Balagha ambao ni khutba na maandishi ya Imam Ali alayhi salam, utakuta msimamo wa madhhab ya Ahlul Bait juu ya Mwenyezi Mungu. Au soma vitabu vya dua kama Sahifa Sajjadia, uangalie namna wanavyomweleza Mwenyezi Mungu, na mbali kusoma na vitabu vya hadithi. Lakini ala kulli hal, kama tulivyosema, jaribuni musome vyote, muangalie kila madhhab yanamueleza vipi Mwenyezi Mungu na kila madhhab yametoa hukumu gani katika masala ya fiqh. Sasa mambo haya yote yamekuja kwa sababu ya matatizo na mtazamo wa watu juu ya wale waliopokea maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande mmoja, kama tulivyoona katika akida ya Ahlul Bait ni kuamini kwamba imam ni maasum. Katika upande wa madhhabi ya khulafa, wao hawaamini kwamba khalifa ni maasum, lakini waamini maswahaba kwa jumla, kwa pamoja ni maasumin, kiasi cha kwamba lau wewe wajawizisha kusema kwamba sahaba fulani amekosa, watu watashtuka zaidi kuliko vile ambavyo wangeshtuka ungesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosa. Na misikitini mara nyingi sana watu huhimizwa hivyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingine akiteleza teleza, na vitabuni pia yameandikwa. Sasa hii ismat ya pamoja, hii collective ismat ya masahaba ndio iliyowafanya watu wakawa lazima wakubali kila ambalo limenasibishwa na sahaba. Na kwa sababu masahaba hawakuwa na mawazo mamoja katika kila jambo, imekuwa watu lazima wakubali Mawazo tofauti tofauti, kwa kuwa yote ni mawazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo haingii akilini. Lakini alhamdulillah, sasa hivi madhhab yamebaki jumla kiasi 7 hivi au 8 ambayo yaitwa madhhab ya Kiislamu. Mbali na madhhab 8, kisha kuna madhhab ya Jafari ambayo ndio haya Ahlul Bait, kisha kuna madhhab ya Ibadhi, kisha kuna madhhab ya Zaidi ambao sana wako Yaman huku, kisha kuna madhhab ambayo kwa hakika hakuna, yamebaki vitabuni lakini yatumiwa katika vitabu, yaitwa madhhab ya Dhahiri, ambao wakati mwingine hupata kauli katika madhhab mane haya wakaiwafiki kauli wakakwambia haya ni madhhab ya Dhahiri. Sasa kwa sasa hivi wamejaribu wanazuoni. Zamani kabla Misri kulikuwa na jumuiya ya takrib baina almadhahib, ya kuleta madhhabi karibu, kuelewana. Kisha baada ya muda mfupi ikaanguka, ingawa ilipingwa sana. Baadhi ya wanazuoni walipinga kabisa, wakasema hakuna njia ya madhhabi ya khulafa kushirikiana na madhhabi ya Ahlul Bait. Kisha baada ya muda ikafa. Ndio pale madhhab wakati wa Mahmud Shaltut alipokuwa mufti al-Azhar, Mahmud Shaltut kwa mara ya kwanza akakubalisha madhhab ya Ahlul Bait yasomeshwe katika al-Azhar, ikawa ni somo lasomeshwa katika Al-Azhar. Fiqh ya Jafari ikawa yasomeshwa katika Al-Azhar. Kuna kitabu ambacho chapatikana pia ndicho walichokuwa kikitumia kama textbook, Mukhtasarun Nafi'. Kikawa hicho ndicho ukitaka kujua madhhabi ya Jafari katika fiqh Al-Azhar wakisomesha kitabu hicho. Lakini kukatokea fujo jingi sana la kupinga. Kisha baada ya Mahmud Shaltut kuondoka, Mahmud Shaltut ndiye alitoa fatwa kwa waweza kuswali nyuma ya imamu wa Kijafari. Ikafifia fifia yale mambo. Lakini hivi katika vuguvugu la mapinduzi ya Iran tena, Iran wameifufua tena ile, na alhamdulillah sasa hivi wakutana nafikiri kila miezi 6 au kila mwaka ulama wa madhahibu mbalimbali kujaribu kuangalia jinsi gani waweza kukurubishana, kuja karibu na kuelewana, kwa sababu pana dharura ya Waislamu kama aya tuliokuwa tukifasiri inavyosema, innamal mu'minuna ikhwa, na hawawezi kuja karibu Waislamu wakaelewana kama hawajijui. Sasa kila mtu awe na uhuru wa kueleza madhhabi yake yaamini nini, kwa sababu madhhab si dini. Kwa hivyo wewe huna lazima ushike pale ikiwa paona sipo, lakini una wajibu wewe kama Muislamu kuzingatia hoja mbalimbali za madhehebu mbalimbali. Sasa watu wakikutana wakaweza kuelezana, sio kutukanana, ni kwamba kwa nini wewe wafanya hivi, mategemeo yangu ni haya na hoja zangu ni hizi, na wewe kwa nini? Na watu wakajadiliana wakaoneshana kwa ile ile misingi ambayo imekubaliwa. Mathalan, utakuta watu katika sababu za kukataa hadithi fulani watatoa sababu katika silsila ya sanad hadithi. Kuna sehemu mbili, kuna yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna na wale wapokezi waliopokea. Fulani amemsikia fulani ambaye alimsikia fulani ambaye alimsikia fulani aliyekuwa na Bwana Mtume akamwona akifanya kadhaa. Sasa huyu fulani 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 lazima watazamwe ni watu waaminifu, watu wa kutegemeka. Sasa utakuta mahali pengine mathalan, utakuta wasema la, hii hadithi hatuwezi kuikubali kwa sababu yuko fulani na fulani si muongo, Hana ila nyingine zote. Tabu yake ni kwamba sio madhehebu yetu. Kwa sababu sio madhehebu yetu, kwa hivyo hatuwezi kuikubali hadithi. Sasa swali ni, wewe wakubali kwamba akiweko mtu ambaye ni Muislamu na ni mwaminifu na ila yake ni kwamba hayuko katika madhehebu yale, iwe ni sababu ya kuacha hadithi ile? Sasa utakuta mambo kama haya, siasa nyingi zimeingia. Sasa watu ambao wako katika karne hizi ambako wako mbali na siasa zilizokuweko nyuma kule, wana wajibu wa kutaka kuyajua haya mambo yamechafukia wapi, na hakuna njia ya kuyatengeneza. Waislamu waweko karibu zaidi katika wakati kama huu ambao Waislamu wamelemewa sana, kwa sababu ikiwa Waislamu hawatataka kujua chanzo cha kugawanyika kwao wakaelewa, watashindwa kuelewa kwamba wao wako karibu sana, hawako mbali. Ni muhimu waelewe. Mimi nimejaribu kueleza kwa ikhtisar hapa, kwa mukhtasar, lakini nadhani kwa haya machache niliyoeleza siku tatu hizi, mmeona kwamba hakuna kuwa Waislamu wako mbali sana. Ni wakati fulani kulikuwa kuna chuki, hakuna nafasi ya mtu kumsikiza mwenzake. Lakini sasa wakati ambapo pataka pasiwe na chuki, kwa bahati mbaya zafufuliwa chuki vile vile, lakini kwa sababu sasa atakapasiwe na chuki, watu waweze kuelezana kwa makini na watumie akili na wasishikilie kwamba lazima hili langu mimi liwe ndilo. Waziangalie hoja kwa njia nzuri, bila shaka pata pungua hizi chuki. Uongo kwamba sasa hivi Waislamu watakuja kuwa wote ni madhhabu moja, nafikiri wakati huo umpotea sana, labda akhir zamani, mwisho wa dunia huko, akija Imam Mahdi huko, pengine watu watakuja ungana. Lakini kwa sasa hivi tunaloweza kufanya ni kuleta uelewano na kujifahamu kwamba sisi ni ndugu, kwa sababu ukiangalia tarikhi, ukiangalia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakwambia ni nani Muislamu. Muislamu yule ambaye apiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, yule ambaye aswali swala tano, yule ambaye afunga Ramadhani, yule ambaye atoa zaka, yule ambaye wahiji, yule ambaye yale mambo ya misingi ya kidini ambayo ukiyakataa utakufuru, yote anayakubali. Ukishayakubali hayo, madhhabi yote yakubali hivyo, madhehebu yote yakubali, kwa kuwa hicho ndicho kitambulisho cha Muislamu. Sasa yaliyobakia mengine mwachie Mwenyezi Mungu kesho akhera huko. Lakini kwa sasa hivi yule ndiyo mwenzako, na ukisoma vitabu vyote vya madhehebu yote utakuta wa kutambulisha Muislamu kwamba ni huyu, ni huyu, ni huyu. Kwa hivyo pakuwa hapana mushkil. Mushkil waanza kuja kwa sababu wewe huelewi. Wewe ukiambiwa mwenzako, mathalan hapa mara nyingi utakuta katika watu wa madhhabi Ahlul Bait, wengi wao wana fikra kwamba wafuasi wa madhhabi ya Khulafa wachukia Ahlul Bait. Sasa wakisikia hadithi wakaambiwa zimo katika vitabu vyetu, wastaajabu, vipi wanazo hadithi hizi katika vitabu vyao? Nini? Kwa sababu wao picha walionayo ni kwamba wasiokuwa madhhabi ya Ahlul Bait hawawataji kwa wema Ahlul Bait. Kumbe katika madhehebu yao yamo katika vitabu vyao kuwasifu Ahlul Bait. Sasa tofauti iko moja tu, iko ikiwa wewe wawakubali wana sifa hizi zote, kisha kwa nini huwafuati? Hilo ndilo swali ambalo mtaka mzungumze. Lakini huwezi kusema kwamba hawa wawachukia Ahlul Bait. Hawawachukii kwa sababu katika vitabu vyao wasoma sifa za Ahlul Bait na wazitaja.
Mmoja Ibn Hajar al-Haythami ameandika kitabu As-Sawa'iq al-Muhriqa. Kitabu hiki ni cha kushambulia madhhabi ya Ahlul Bait, lakini pamoja na kwamba ni kitabu cha kushambulia madhhabi ya Ahlul Bait, zimejaa sifa za Ahlul Bait ndani ambazo amezikubali yeye, kiasi cha kwamba sifa nyingine hawezi kuzikubali bila ya kuwakubali wale kwa ni viongozi. Lakini swali sasa ni kwa nini amefika pale akakomea pale tu, hakuenda mbele akamkubali yule? Hal kadhalika upande wa pili, madhhabi ya khulafa waelewa vibaya madhhabi ya Ahlul Bait. Kuna mambo chungu nzima ambayo ya uongo, mathalan masala ya katika fiqh ya madhhabi ya Ahlul Bait, kwa kuwa wasujudu juu ya kijiwe, watu wakawa waambiwa watu hawa wasujudia kijiwe. Kuna tofauti baina ya kusujudu juu ya kijiwe na kusujudia kijiwe. Madhhabi ya Ahlul Bait hawasujudii kijiwe, waswali juu ya kijiwe, na wana sababu zao. Sasa ni kuzijua kwa nini mkawa nyinyi msikitini mwaweka kijiwe. Sasa akakueleza kisha ukaangalia zile sababu zaingia akilini, haziingii, za kubalika, hazikubaliki. Kuna mambo mengine ambayo waikelewa ya uongo, mathalan siku kama za Muharram, watu ambapo wakiwa katika huzuni, huja wakati kazi taa. Sasa watu naudhu billahi min dhalik kusema kwamba wakati ule kizimwa taa ni mpate mpate, yani kila mwanamume utafuta mwanamke pale. Mambo si maakuli. Na akishampata mwanamke akilala naye siku ile, mtoto azaliwaye atakuwa sharifu. Allahu akbar! Mambo gani haya? Madhhab ya Jafari hukumu zake za zina ni zile zile za Qur'an, azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla, ni zile zile za zani muhsin au liwe apigwe kwa mawe mpaka afe. Sasa nani ambaye atakwenda toa ruhusa siku ile watu wazini na mtoto atakayezaliwa awe sharifu? Sasa zile ni mambo, kwa sababu wewe hukwenda karibu na wale watu ukajua, hukuenda wewe ukamuuliza mtu akakwambia ndivyo kweli wanavyoamini vile. Hivi juzi Mombasa, katika shughuli zetu zile hizi za Muharram hutolewa maji. Maji yale tunayoyatoa katika majlisi za Muharram yatengenezwa na bibi mmoja wa Kisuni. Tukaona njia moja ya kumsaidia ni mtu mwenyewe afanya biashara, tukampa kazi ile atengezee maji atuletee tumlipe. Huku watu wakasema kwa kuwa yale maji hutiwa makohozi msinwe. Sasa ikabidi tuambie, hebu nendeni kwa fulani ndiye anayetengeneza maji, na yeye si Shia, muulizeni akiyatengeneza maji atia makohozi, kwa sababu yatoka nyumbani moja kwa moja aje majlisi yanuiwa pale. Sasa utakuta vitu kama hivi na vingine vingi hivi, vingine vya kipuuzi vya kutia maji, lakini vitu ambavyo vya katika akida, nenda kwa muulize mtu, kwa nini wewe wasema mathalan hayya ala khairil amal katika mwadhini wako? Kwa nini? Kwa nini wasema ashhadu anna aliyan waliyullah katika mwadhini? Kwa sababu wewe katika mwadhini wenu husikii. Muulize kwa nini wewe husemi as-salatu khairun minan naum? Sasa mzungumze, mtaelewana. Kwa nini wewe wakataa kwa Mwenyezi Mungu yuko mahali fulani? Usikize hoja zake, amekataa kwa nini? Kwa nini wewe wakataa Mwenyezi Mungu ataonekana? Hizi aya zinazosema Mwenyezi Mungu ataonekana, wewe wazifasiri vipi? Na kwa nini wakataa kuzifasiri kwa ataonekana? Na wewe nayo mueleze zako, kisha wewe upime. Wewe ukiwataka kujua, nenda kamuulize huyu akupe mawazo yake, nenda kamuulize na huyu akupe mawazo yake, kisha wewe amua, kwa sababu wote watoa Qur'ani. Katika Qur'ani yule asemaye Mungu ataonekana atakutolea aya ya Qur'ani ya kusema Mungu ataonekana.
Na yule anayekataa kwa Mungu aonekana atakutolea aya ya Qur'ani kukataa kwa Mungu aonekana. Sasa wewe zipime hoja zote. Mwenyezi Mungu atakuhukumu wewe baada ya kuuliza, na utamweleza kwa kuwa nimeuliza na kwa kadri ya akili yangu na hoja zangu nimefikia hapa. Lakini ukienda ukimjibu Mwenyezi Mungu kwamba hivi ndivyo nilivyompokea babangu au ndivyo nilipokea wazee wangu, ndivyo nilipokea mashehe wangu, utakuwa na tabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataka ujue kisha mwenyewe upime. Sikiza huku na huku, usishike upande mmoja ukawa hutaki kujua ya upande wa pili. Sasa ikhtilaf zimetokea kama tulivyosema daraja tatu. Ikhtilafu ya kwanza ilikuja katika masala ya uongozi. Je, baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutakuwa na kiongozi aliyewekwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam au hakuna? Kuna walioamini kwamba la, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kabla ya kuondoka alichagua nani atashika mahali pake. Hawa yakawa ni madhehebu mamoja. Kuna na walioamini kwamba la, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuacha, kaachia Waislamu wenyewe wachague. Nao hawa ni kundi jingine, ni madhehebu mbali. Sasa ni juu yako wewe uende ukasome wanaosema kaacha wana mategemeo gani, nao wanaosema hakuacha wana mategemeo gani. Kisha mgawanyiko wa pili ukatokea katika mambo ya akida baadaye, hasa baada ya watu wasiokuwa Waislamu, watu waliokuwa na dini zao kama Warumi na Wafursi kusilimu, wakaingia ndani ya Uislamu, wakawa na maswali waliokuja nayo kutoka katika dini zao, ambayo mengi yalikuwa hayakuulizwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yataa yataka majibu. Sasa majibu yaliyotolewa na hadithi zilizotolewa ushahidi wake, na baadhi ya hadithi hizi zilivyotungwa na watu ambao wameingia nazo kutoka katika Bible, katika Agano la Kale na Agano Jipya, na ikawa zawafikiana na Agano la Kale na Agano Jipya, ambazo wenyewe wanazuoni wa madhehebu yote wazita Israiliyat, zikaingia zile, watu wakaanza kuwa na mtazamo tofauti juu ya mambo kama haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habari ya kiongozi aweza kufanya dhambi, hawezi kufanya dhambi, habari ya moto, habari ya pepo, habari ya qadar na mengineo. Haya ni mambo ya kiakida. Akawa tena watu vile vile wana mitazamo mbalimbali, kukawa na makundi tena vile vile. Lakini katika makundi haya ya akida walipatikana watu ambao kwa upande wa mawazo ya uongozi wako katika madhhabi ya khulafa, lakini wakawafikiana na madhhabi ya Ahlul Bait katika baadhi ya mambo ya kiakida. Na kama tulivyosema, baadhi ya wanazuoni wengine wa kisasa wengi wanachangia katika upande wa ule ule wa madhhabi ya Ahlul Bait, pengine kwa sababu ya kuona kwa ni mambo maakul, na wale wanaofuata hawatambui kwamba sasa lile linaloelezwa na mwanachuoni yule silo tena la madhhabi yake, kakubali la madhhabi mengine, lakini analieleza bila ya kulisema kwamba la madhhabi mengine, na watu walifuata kwa sababu ya kutoelewa. Kama hivi ambavyo sasa hivi kwa sababu ya vijana wengi wamesoma Saudia. Saudia madhhabi yao ni Hanbali, lakini akija kijana msikitini na amesoma Maka au Madina na mtoto wa Kiswahili, watu wanamfuata kwa urahisi. Sasa wanapomfuata, kwa kawaida Afrika Mashariki watu wengi madhhabi yao ni Shafi'i, lakini anapokuja kijana anayetoka Saudia na anaonekana ni shekhe, anapewa kibla kuswalisha. Anaposwalisha afuata fiqhi ya Shafi'i? Taban hafuati, afuata fiqhi ya Hanafi, ya Hanbali. Lakini kwa sababu ni kijana wa Kiswahili, kwa sababu ni kijana wetu, hakuna anayejaribu kuuliza mbona huyu atuswalisha hivi. Huyu Huyu atoka Maka na Maka ndiko kwenye shina la Uislamu, ajua Uislamu zaidi. Kwa hivyo atasimama pale atasoma sura Alhamdu bila kusoma bismillah, na wale waliozoea kusomea bismillah kwa sauti hawashtuki, wakasema mbona imamu wetu leo atuswalisha sivyo vile tulivyozoea. Kwa sababu nini? Wamemtambua. Sasa baada ya muda watajikuta yeye ajita, ukimuuliza wewe madhhabu gani, atakwambia mimi Shafi'i, lakini anayoyafanya msikitini yote si ya Kishafii. Kwa sababu nini? Ameongozwa na mtu ambaye amuona ni mwenzake na hatambui kwamba si mwenzake katika fikra, katika fiqhi ile, katika fiqhi anamtambua kwa sababu ni mtoto wa Kiswahili, pengine ni mwanawe pale kijijini, yule ni mtoto wake na watu wote wajua ni mtoto wa fulani. Sasa atawapeleka kinyume na imani yao katika mambo ya kifiqhi, lakini kwa sababu ni mtoto wao hawaulizi. Baada ya muda watu wale watabaki wajiita ni mashafii, lakini vitendo vyao si vya kishafii, lakini jina tabaki nalo ni Shafii. Sasa ndivyo ilipokuwa na Uislamu ulipoingiliwa na watu. Baadhi ya fikra ambazo zilikuwa ngeni katika Uislamu zilikubaliwa na watu wakijiita ni Waislamu, kumbe fikra zenyewe zenda sambamba na fikra za kibiblia. Kisha baadhi ya wanazuoni wakaja wakazitoa wakasema hapana, hizi ni Israiliyat, lakini nyingine zimeshashika, nyingine zimeshashika. Leo ukimuuliza mwanachuoni yoyote atakwambia kwa kuwa ndio Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu ala surati, amemuumba kwa sura yake. So God has created man in his image. Biblia yakwambia hivyo, na huku nayo ambiwa Mtume amesema hivyo. Sasa sura za Mungu ni zipi? Maana zetu ni mbalimbali. Sasa ipi moja katika yetu sisi hapa hiyo ya Mungu? Kitu ambacho si maakuli, lakini ndio imo, ndio katika hadithi, na ni hadithi maana barabara. Sasa mtu atakwambia sasa utasemaje bwana? Sasa tukataa hii ni hadithi imo katika kitabu fulani. Sasa wewe mwenyewe utaangalia, lakini hapa ndipo palipotokea ikhtilafu, wakawa sasa watu wakagawanyika, habari ya Mwenyezi Mungu aonekana haonekani, yuko mahali fulani, yuko wapi, na mengine kama tulivyoyaeleza nyuma. Kisha ukaja mgawanyiko huu watatu wa kifikhi, ambao zaidi mgawanyiko huu umesababishwa zaidi na uchelewaji wa kuandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa sasa yaliyopokewa yatofautiana, yule atakwambia hivi na yule atakwambia hivi na yule atakwambia hivi, na wanazuoni wenyewe wakajaribu kueleza haya kwamba sasa hawa pengine Mtume siku moja alionekana kiswali ya kufunga mkono, pengine siku moja alionekana amefunga mkono, pengine siku moja alionekana aweka mkono tumboni, pengine siku moja alionekana aweka mkono kifuani, pengine alionekana siku nyingine aweka mkono aweka kifuani, au siku nyingine alionekana aweka kwenye ziwa. Sasa hivi mathalan, hivi sasa kuna wanazuoni wawili wakubwa katika wanazuoni wa Ansaru Sunna wanakhtalifiana juu ya jambo. Mmoja ni Bin Baz wa Makka na wa pili ni Muhammad Nasiruddin al-Albani. Wote hawa ni wanazuoni ambao wako viongozi katika Ansaru Sunna. Sasa hivi wanakhtilafu. Bin Baz asema sunna ni kusema samia Allahu liman hamida, ukafunga mkono, kisha Allahu akbar ukarukuu. Muhammad Nasiruddin al-Albani asema la, sunna ni kusema samia Allahu liman hamida, ukaweka mikono chini kama dasturi ilivyozoeleka. Sasa fikiri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini? Leo ni karne ya ngapi? Huyu mwanachuoni aliyeanza leo kuona baada ya samia Allahu liman hamida akafunga mikono, ameiona wapi? Kitabu alichokiona yeye karne zote hizi kilikuwa hakiko mpaka kikafikia leo. Sasa utakuta sasa hivi vijana wana katika Ansaru Sunna wamegawanyika makundi mawili. Kuna wanaosema sami Allahu liman hamida afunga mikono, kuna sema sami Allahu liman hamida wateremsha mkono chini. Sasa ni mambo kama haya utakuta fulani amepokea. Sasa hapa watu watafuata, watakaofunga mikono hawafanyi utafiti wa kuangalia ndivyo sivyo, wamwangalie ni nani alisema, ni Bin Baz, ni mufti wetu. Na kule wanavita Bin Baz na Muhammad Nasiruddin al-Albani, na kwa sababu Bin Baz ni Msaudi, Muhammad Nasiruddin al-Albani si Msaudi. Kwa hivyo na mambo yalivyo, watu waona ni afadhali tumfuate huyu Msaudi. Kwa hivyo utakuta vijana wengi huku kwetu Samia Allahu liman hamida, afunga mkono. Yule afuatwa na wachache. Sasa baada ya muda litatokea na jambo jingine, yatakuja vile vile. Sasa hivi ndivyo yanavyokuja itilafu. Sasa utakuta katika Ansaru Sunna watakuwa wamegawanyika makundi mawili kwa masala haya na masala mengine ambayo watu wawili hawa pengine watakhtalifiana. Sasa wahalum majarra utakuwa namna hivi. Hivi ndivyo madhhab yalivyozuka na yalivyokuwa. Sasa yule akiwa na nguvu za dola yatakuwa yametiliwa nguvu yale. Leo mathalan, nani ambaye hajui kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na kuleni kwa kuona mwezi? Hakuna ambaye hajui hili. Nani ambaye hajui kwamba Saudia hawatazami mwezi? Hakuna asiyejua. Labda sisi huko Matumbi ndio hatuna habari, lakini ulimwengu mzima wajua kwamba Saudia wafanya hisabu. Leo Msaudi ajua Idi ya mfunguo tatu itakuwa tarehe ngapi na itakuwa tarehe ile, na ni wazi yajulikana, imeandikwa kwamba wao hawatazami mwezi, wafanya hisabu wakaangalia tu mwezi utazaliwa tarehe fulani, basi uwe utaonekana hauonekani. Sasa wataalam sasa hivi ndio waandika makala magazetini kueleza kwa kuwa huo ni mpango wa makosa, kwa sababu mwezi baina ya kuzaliwa na kuonekana wataka masaa 15, na wakati huo itakuwa tena kushtatuka mwangaza, huwezi kuuona. Kwa hivyo mwezi hauwezi kuonekana kwa jicho la binadamu siku uliozaliwa mpaka upitikiwe na masaa hayo. Sasa uingie kiza ambapo utaweza kuonekana. Wataalamu wote wa falak ndivyo wanavyosema, ulimwengu mzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini sasa kwa sababu dola leo ilikuwa maanake, kwa sababu watu wenyewe wafuata kalenda, wamekuwa watu wahijishwa, hija yao yategemea kauli rasmi ya dola ya Saudia, saumu yao yategemea kauli rasmi ya dola ya Saudia. Hivi ndivyo sasa dola na vyombo vyake ikiwa na nguvu huweza kuleta madhhab, ikayatilia nguvu madhhabi yale, ikajaribu kuangusha madhhabi mengine, na kila mmoja utamwona anasema. Sasa ukimwambia mtu sasa tumfuate nani? Tumfuate mtume? Tumfuate mtume alisema tufunge kwa kuona, tufuate dola ambayo yafanya hisabu, kwa sababu yeye maslaha yake. Atakwambia kuna ulama kule hawajui. Basi haya sio masala hawajui, masala ni kwamba mtume maneno ni haya kwamba watu wafunge kwa kutazama mwezi na kuuona, si kwa kuhisabu, kwa kuwa leo itakuwa waweza kutokea, lakini ikiwa hatukuuona haitulazimu sisi kufunga au kufungua. Sasa hivi ndivyo basi madhhabi yanavyokwenda. Baada ya muda, pengine miaka itakayokuja nyuma huko, itakuwa hakuna tena kutazama mwezi, itakuwa watu wafunge kwa hisabu na hadithi ya Mtume. Hapa ndipo hapa panapokuja ikhtilafu baina ya madhhab ya khulafa na madhhab ya Ahlul Bait, kwamba je, waweza kufanya ijtihadi penye nas? Ikiwa kuna nas ya Qur'ani, kuna nas ya hadithi, Mtume amesema hivi au Mwenyezi Mungu amesema hivi, wewe mujtahidi waweza kufanya ijtihadi? Madhhab ya Ahlul Bait wasema abadan, penye nas huwezi kutia ijtihadi. Madhhab ya khulafa waweza kufanya ijtihadi, na zimefanywa ijtihadi si moja, si mbili, si 10, si 20, tumbi nzima. Basi hivi ndivyo kwa ufupi madhhabi yalivyoanza na kuzuka, yalivyozuka na kukua. Na insha Allah tukipata nafasi wakati mwingine tutaweza kuelezana zaidi. Nadhani kwa siku hizi tatu yatatosha haya. Nimekuwa na tatizo kidogo kulieleza kwa sababu mnaosikiliza mko daraja mbalimbali. Ambavyo ningezungumza na vijana wa shule za msingi sivyo nitakavyozungumza na vijana walioko shule ya upili, sivyo nitakavyozungumza na walioko katika vyuo na vyuo vikuu. Lakini nadhani nimejaribu kwa kiasi nizungumze katika kiwango chenu nyote, basi pengine nimefaulu au ikiwa sikufaulu Mungu atanisamehe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.